Mbele ni kuwa Mahakama Kuu imekataa kusitisha hoja ya kumtimua Naibu Rais Rigathi Gachagua. Uamuzi uliotolewa na Jaji Bahati Mwamuye amesema kesi hiyo itatajwa tarehe 7 pamoja na kesi aliyowasilisha aliyekuwa Katibu Mkuu wa Chama cha UDA Cleophas Malala, ambaye alitaka mahakama kusitisha juhudi za kumtimua Naibu Rais Rigathi Gachagua, akidai Bunge La Kitaifa na lile la Seneti halijazingatia uwakilishi wa jinsia. Hayo yakijiri, waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 na 2008 wametaka ugomvi unaoshuhudiwa baina ya Rais William Ruto na naibu wake kusitishwa mara moja kwa manufaa ya amani ya taifa hili. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na taarifa hiyo kwa kina.
Masaibu yanazidi kumwandama naibu wa rais Rigathi Gachagua. Hii ni baada yake kupata pigo mahakamani kutokana na uamuzi wa Jaji Bahati Mwamuye kukataa kusitisha hoja ya kutimuliwa kwa naibu huyo wa rais. Katika uamuzi wake, jaji huyo ameagiza kesi hiyo kusikizwa tarehe 7 Oktoba mwaka huu. Mwasilishi mkuu wa kesi hiyo ni aliyekuwa katibu wa chama cha UDA Cleophas Malala, ambaye anadai bunge la kitaifa na seneti zimekiuka hitaji la uwakilishi wa jinsia. Hata hivyo, jaji huyo wa mahakama kuu ameagiza stakabadhi zote ziwasilishwe kufikia tarehe 4 Oktoba mwaka 2024. Kadhalika, wabunge wamepania kuwasilisha hoja ya kumtimua Gachagua bungeni hapo kesho. Hayo yakijiri, waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 2008 wametoa hisia zao kuhusu joto la kisiasa linaloendelea kupanda nchini. Wamezitaka asasi zote zikiwemo za kiusalama, viongozi pamoja na wakuu wa madhehebu mbalimbali kushirikiana ili kutuliza hali.
Tunataka ile ripoti ambayo ilitolewa na NSIS iwekwe hadharani. Swali tutauliza, kwa sababu mnataka kutuelekeza katika umwagikaji wa damu katika taifa letu. Tunasema mambo hayo yote ikomeshwe na National Police Service, ikomeshwe na mahakama na ikomeshwe na vile vitengo za serikali ziko zikiwa huru bila kuingiliwa na mtu awayo yoyote.
Wakizungumza wakiwa katika kaunti ya Nakuru, wamewataka viongozi wakuu Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kuzika tofauti zao za kisiasa na badala yake kuwatumikia wananchi jinsi walivyoahidi wakati wa kampeni ya kusaka kura ya mwaka 2022.
Tukumbushe rais wetu tuliwachagua wakiwa wawili, Deputy President Rigathi Gachagua na William Ruto President. Imetokea mambo hapa na pale, ila tuelewi ni kitu gani kinaendelea. Tunauliza, je, Kenya itaishi namna hii? Dakika ya mwisho mwisho tutaona mambo ile haifai. Sasa utatokea umwagikaji wa damu.
Sisi tunasema hivi kama wamama wazazi, kwa president na deputy wake washikane kama Mungu na Roho Mtakatifu na Yesu, wafanye kazi, wamalizie mpaka pahali Mungu anawawesheza na vita iishe.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.